E bana, tabia gani mshikaji wakiwa nayo hawezi kuwa mwanao?
Mi mwanangu mshikaji snitch na mtu ambaye ana tamaa. Yaani mtu ambaye ana tamaa na snitch sio mshikaji wangu na hawezi kuwa wa kwangu. Yaani ukishakuwa na tamaa hasa ya kwenye vitu vidogo vidogo, yaani we tayari mwanangu nishakufuta. Kwa sababu gani? Yaani hasa katika masuala ya pesa. Sijui umeelewa? Inabidi uwe mwaminifu. Unajua haya maisha tunahitajika kuwa waaminifu kwa sababu wapo watu wanaoamini kwenye nguvu zetu, ila mnawadisappoint kwa sababu hamna uaminifu. Vijana, kuwa mwaminifu.
Wana wengi wana tamaa.
Tamaa zinawarudisha nyuma, zinawapotezea fursa. Inabidi uwe umenyooka. Sijui umeelewa? Kunyooka. Ukiendelea kuwa na tamaa vitu vidogo vidogo utabaki hapo hapo ulipo na hutosonga mbele, hata kama una influence kiasi gani, hata kama una nguvu, una ushawishi kiasi gani, lakini kama ukiendekeza tamaa hutoenda kokote. Tamaa inawakwamisha sana vijana wa Kitanzania, mimi nakwambia ukweli. Na usnichi hapo unaongea hiki, kule unaongea kile, yani hunyooki. Hivyo vitu vinatukwamisha.
Mwanaume mbea mbea.
Mwanaume mbea mbea vinatukwamisha sana.
Swali langu la pili kwako Baraka la Kizushi ni hili hapa. Tabia gani ambayo inapatikana Uswahilini wewe unaifurahia, unasema watoto wake shua hivi vitu wanavimisi?
E bwana, sisi watoto wa Uswahilini. Sasa mimi mwenyewe ni mtoto wa Kiswahili, ujue mtoto wa Uswahilini. Mimi sijakulia ushuani na wala sijai kuwa mshua. Yaani Uswahilini sisi mambo yetu hakunaga madeko, ni mikazo.
Mwanzo mwenga.
Yaani mwanzo menga, hamna mama sijui dadi nini, sijui dadi nini, hakuna. Mtoto wa kiume umezaliwa, pambana. Mtoto wa kiume umezaliwa, hakuna cha kumtegemea, huna ulisi, hauna cha nini. Yaani wewe mwenyewe ndio umetumwa kupambana. Yaani wewe ndio umetumwa uokoe familia, familia yote inakuangalia wewe. Si umeelewa? Hakuna madeko madeko, lawama lawama, sijui umekosea, unatafuta mtu wa kumlaumu, kutafuta excuse nyingi. Watoto wa kishua ndio wana tabia hizo. Sisi Uswahilini hakuna. Umekosea unajilaumu mwenyewe, hapa nimekosea, inabidi nirekebishe, nisonge mbele. Hakuna madeko madeko. Mtoto wa kiume ukishai kuona maisha yako yanaanza kuwa marahisi marahisi, tia mashaka.
Shtuka.
Mtoto wa kiume inabidi maisha yako yawe yana songo mbingo nyingi. Hizo ndo zinakujenga, zinakutengeneza. Inabidi siku ukikaa kwenye kitu na kula kiyoyozi, umekaa kwenye ndinga kali, unakumbuka ulipopitia, unasema yes, kweli mimi nilipambana.
Sio unapenda
Lakini sio mambo mambo malaini laini, slope slope, yani madeko madeko. Yani mtoto wa kiume ukizaliwa mwanaume mwanangu, jua kwamba wewe umezaliwa kuja kupambana, kuteseka. Hakuna rahisi kwenye maisha yako. Na ukishakuona kuna kitu urahisi rahisi, shtuka. Mbele kuna shimo. Mimi nawaambia mbele unadumbukia.
utadumbukia.
Ndio maana mimi siku zote ninapoona challenges zinazidi, napoona magumu yanazidi, naamini Mwenyezi Mungu yuko na mimi na kuna kitu anataka nijifunze. Ndio maana nachukulia ni positive way, naamini nitasonga na nitatoboa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama tumezaliwa kwenye nchi hii tutatoboa. Kama kuna watu wana pesa nchi hii, na sisi tutazipata, ni swala la muda tu. Mwenyezi Mungu ni huyu huyu na nchi ni hii. Kwa nini wao wapate sisi tusizipate? Hizo ni roho tunazo watoto wa Kiswahili.
Kila mtu kwa wakati, kila mtu na wakati wake.
Hizo ni roho ambazo tunazo watoto. Tumepitia maisha magumu, tumepitia mazingira ambayo magumu, tunaelewa tunataka kwenda wapi. Si umeelewa? Muhimu discipline, heshimu watu, kila mtu muheshimu. Kingine usikate tamaa hata unapokutana na magumu kiasi gani.
Hapo la mwisho kabisa, tamaa.
Tamaa mbaya, tamaa usiendekeze. Alafu kingine tuweni na utaratibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kila muda unalalamika tu, unaona wewe unakosewa, Mwenyezi Mungu anakuumiza, Mwenyezi Mungu hapana, kuna vitu vingine unaletewa kama challenges zikujenge, lakini pia kuna mazuri mengi yamekutendea mpaka leo mimi naongea, sio umeelewa, na afya, sio umeelewa, unavaa vizuri, unakaa sehemu nzuri, maana yake kuna vitu Mwenyezi Mungu kakupa, inabidi uanze kushukuru kwanza. Sio wewe ukitaka kuomba tu unaanza kuomba mashida. Shukuru kwanza, sisi tunakosea. Mshukuru kwanza Mungu katika vile alivyokupa, alafu uone kama hatuendelea kukuneemesha. Mimi nakwambia sasa watoto wa kishua hizo hazipo.
Sio kila muda wa kulialia.
Sio kila muda wa kulia. Kuna muda ukiona una magumu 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 yanakufambania, yani unaona kabisa uelewi, kaa chini, kumbuka yale mema ambayo Mungu amekujalia. Niamini mimi, moyo wako utakuwa na amani, utashusha tempo, utashusha jazba, afu utakuwa na nguvu ya kusonga mbele.
Shukrani Baraka.
Amina mwanangu.
Poa poa.